Wangu, sikubaliani na wewe. Unachokifanya sio sahihi kabisa. Huwezi kutoka na kwenda duniani bila hata kunijulisha. Hivi walinzi wakikuona, si watakukamata na kukupa adhabu? Unataka wote tuje tujumuishwe kwenye adhabu? Hebu kuwa makini, sitaki uje kunitia na mimi matatizoni. Kumbuka tumekuja huku sehemu ya utulivu na amani, watu tumepumzika. Wewe unadili tena na mambo ya dunia ya nini?
Kwa maana hiyo yaliyofanywa na dada yako wewe unaona sawa? Uko hapa kutetea undugu, si ndio? Mimi siogopi kukamatwa na hao malaika wa kuzimu. Kama huko kupewa adhabu, na bora tu nipewe, lakini siwezi kukubali kuona binti yangu akiendelea kunyanyasika duniani. Huyo dada yako ametutoa uhai wetu mimi na wewe bila hata ridhaa yetu. Kwani mimi nilikuwa sitaki kuishi duniani? Wewe unaona duniani sio patamu? Katuaisha huku, unafikiri mimi nimeridhika? Nakwambiaje, huyo dada yako mimi naye anakoenda nipo, nakwambia kama kivuli, simuachi.
Mwanamke ni mjeuri, sijapata kuona wewe. Sasa nisikilize, pale itakapotokea umebainika kuwa na makosa na ukakamatwa na kupewa adhabu, mimi sintahusika na lolote, kwa maana tumepewa msamaha. Sisi ni kama wafungwa tuliopata msamaha wa rais. Tumeletwa huku sehemu ya watu waliotenda mema duniani, tukae kwa kufurahi. Hatimaye wewe unaanzisha vurugu mechi na vurumai, unataka turudishwe motoni. Mimi sintarudi na wewe, wewe peke yako ndo utayekwenda huko, na nitakukataa mbele ya umati kuwa huu ni mpango wako peke yako.
Ulikuwa hujui mimi mjeuri kweli, mjeuri duniani hadi huko ahera. Mtu akinianza mimi namalizana naye. We unanijua, sianzagi vurugu mechi na vurugu mai kabla mtu hajanikoroboa koroboa. Ukiona nafanya hivyo, mtu amenianza. Mwanangu ananiuma. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Wewe kama mwanao wa kumi, shauri yako, mwendekezo dadako. Ila mimi nakwambiaje, huyo dadako atatufata. Atatufuata huku.
Mama Chaupele, sasa nakupa onyo la mwisho. Wewe kama utataka kwenda kinyume na mimi, nakwambiaje, sintakuwa upande wako. Yaani na tena iwe mwanzo na mwisho kutoka huku na kwenda duniani kuanzisha vurugu. Ikitokea umefanya tena hivyo, mimi na wewe tutaachana. Tutaachana nakwambia.
Babu we, kama kuachana na tuachane. Usinitishe nakwambia. Unachonitisha mimi nini? Kwanza hata appetite sina. Ni bora nikae sina mwanaume kuliko kuwa na mwanaume ambaye hajali maumivu yangu wala hajali maumivu ya mtoto wake. Yeye anachoangalia ni dada yake. Ina maana dada yako ni muhimu sana kuliko maisha ya familia yako. Jamani, huko airport kwenyewe mbona hatufiki? Yaani hadi nimechoka. Kwani uwanja wa ndege si upo mmoja ule wa Mwalimu Nyerere? Sasa huku tunaenda wapi kwani? Naona sielewielewi.
Ah, usijali. Unajua sisi hatupandagi ndege za raia. Huwa tunatumia ndege zetu binafsi. Na huku tunakoelekea ndiko zinakopaki.
Hii jamani, kumbe tunakwenda kupanda private jet. Yaani siku ya kwanza kupanda ndege na kutana na private jet. Wandema mimi nimeatoa, na wenye wivu wafanye mpango wafe kabisa, maana mimi nitawawa kwa presha mkose pa kuzikiwa. Huku atakuwa anampeleka wapi dada yangu? Mbona wanaelekea porini? Lazima nifuatilie hadi mwisho, nijue dada Wandema anakopelekwa. Lazima itakuwa ni sehemu mbaya na ni hatarini pia. Sikubali, lazima niangalie namna ya kufanya. Wifi hawezi kunichezesha mimi kindumbwendumbwe. Kama nilimweza mchana, atanishindaje usiku?
Niliweza kumuondoa duniani yeye na mume wake. Sasa hivi anajifanya narudi kwa kasi mpya. Hawa waganga niliokuwa nao bure kabisa, wameshindwa kunisaidia. Hapa cha kufanya inabidi nitafute mganga mwingine mwenye uwezo, maana mchungaji naye amefika ameshindwa. Mwisho wa siku yule mama kaingia kwenye mwili wa mchungaji, kanchapa makofi. We Chaupele, Chaupele, uko wapi? Ina maana unisikii ama unajifanya kujikausha? Chaupele, nakwambia toka uko ulipo uje hapa wewe mwenyewe. Nikikufuata mimi huko nitakuumiza, nitakuvunja nakwambia. Yaani leo siko vizuri, kichwa changu hakiko sawa kabisa, na wewe ndo nataka nikumalizie hasira zangu. Sasa bora uje, adhabu itakuwa ndogo. Nikikufuata huko itakuwa mara mbili yake. We Chaupele, shenzi, sasa nakuja huko chumbani kwako. Wewe si uwezi kuzungumza, ngoja nije tuongee vizuri. Ina maana Chaupele ameamua kunikaidi, amerudia kuondoka hapa bila hata ya kuniaga, na hivi nina hasira naye, yaani atanikoma. Huyu Andema naye yuko wapi? Hebu ngoja niende chumbani kwake. Jamani, hiyo airport iko mbali kweli. Alafu mbona tunapita njia za maporini porini? Hiyo airport hata sijawahi kuisikia.
Nadhani hukunielewa pale mwanzo. Unajua ndege huwa hazikai sehemu zenye maeneo ya makazi ya watu. Kwa kuwa sisi tuna ndege private, hivyo kuna viwanja maalum ambazo tunavitumia kupaki hizo ndege zetu. Na hata hivi ninavyoongea na wewe, yule mwenzangu tayari ameenda kuweka mambo sawa, na tayari ndege ipo inatusubiri. Maana yake tukifika ni kuingia kwenye ndege na kupaa angani.
Leo ndo nimeamini hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi rahisi. Yaani kweli naenda kufanikiwa, naenda Ulaya, ila haya magumu nayopitia jamani, tumetembea na mguu kutoka kule nyumbani hadi huku, na njia zenye za porini zinaanza kutisha. Lakini ndio hivyo, unaambiwa mtaka cha uvunguni sharti ainame, na ikishindikana tunatoa kitanda chenyewe tuchukue kilichopo.
Vizuri sana. Sasa kama umepata nguvu walau kidogo, basi tungeendelea na safari, maana tunakaribia kufika, wala sio mbali sana.
Kama kuchoka nimechoka, ila kwa kuwa tunaenda kupanda ndege, we twenzetu tu, nitajikaza. Sinatembea na miguu kidogo, navumilia, alafu baadaye miguu inaenda kupolea juu ya hewa angani, na kwa nimetulia zangu nasoma vijitabu vya novo na hadithi, huku nachungulia chungulia watu washenzi walioishi maisha magumu, mabati yamechakaa kwenye nyumba za Kiafrika. Na paa tunaenda zetu USA, my love. Safari na muziki jamani, kazi na dawa, kwani tunaenda kuzika.